In short, ambao wanalizungumzia hilo swala hawamsaidii Job. Mimi na Job tumezungumza, ameisha salama kila kitu, basi waheshimu tu maamuzi ya mwalimu basi. That's all. Otherwise, to be honest, nikielezea mtoto mtamvunja moyo. Nikiamua na mimi kusema hatumsaidii Job. Mimi sitaki kulizungumzia nini kafanya, nini kafanya, kwa sababu mimi namprotect.
Ndio.
Job mchezaji mzuri, anaweza kucheza vizuri, anaweza kuja national team na kila kitu, ushafahamu.
Ndio.
Yuko katika performance nzuri, lakini watu wangeliacha kama lilivyo. Nikilitolea ufafanuzi mimi nitamuua wewe.
Lakini sasa mwalimu, unajua shida ni nini? Kila mtu anazungumza lake, alafu unajua hali inapokuwa namna hiyo kidogo inaleta taharuki, na wewe mwalimu upo, angalau ukisikika inakuwa inasaidia kuzima huu moto.
Ame nafikiri Job tumeamua kumpumzisha tu bana. Of course kafanya makosa, tumesameheana, amemalizika, lakini nimeamua kulingana na mahitaji ya mechi ambayo tunaenda kucheza, sio? Mimi nafikiri Job ana nafasi katika selection nyingine vile vile. Mwache arest kwa sababu challenge ipo hivi, anataka kucheza central defender. Ushafahamu kwenye national team kwetu sisi au kwangu mimi ukikuja kwa opinion na kucheza central defender iko ngumu kwake kulingana na height na kila kitu, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri acha kuna mechi tutamhitaji, lakini all in all ingekuwa bora zaidi kwa mchezaji yoyote ambao utampa nafasi kwenye national team, hata ukiamua kusema leo wewe cheza goalkeeper akawa ready kucheza, sio kuliko ambavyo stand ilivyotokezea, sio?
Mwalimu, ukizungumza hapo kwamba kwa upande wako Dickson kucheza kama beki wa kati ni ngumu kwa kimo chake, katika klabu yake ya Yanga anacheza kama beki wa kati na anacheza vizuri na Yanga wanapata mafanikio. Mwalimu, watu wanaweza kuwa wanajiuliza hapo.
Narudi hata na kusema, sijasema kama hawezi kucheza, anaweza kucheza, sio, lakini kwa mahitaji ya timu kwa sasa, ushamfahamu.
Lakini sasa mtazamo wa Job kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa baadaye, nafasi yake ikoje?
Yeah, Job bado mchezaji wa timu ya taifa na kuna wengine wengi hizo. Mbona humzungumzii Muzamili naye?
Ili la Job
Kwa nini Job?
tumelizungumza sana kwa sababu ya kile ambacho kilitokea AFCON kule Ivory Coast kwamba aligoma kucheza namba 2 na ulita.
Basi zama, tuache solution ipo hapo hapo, labda kwa sababu hakuwa mzalendo, na nimekaa naye, nimezungumza naye, tumefikiana mwafaka, unaona.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa hivi tunahitaji wachezaji waliokuwa hapo and then baadaye atarudi kwenye national team.
Ndio.
Lakini kiasi fulani unapochagua majeshi ambao wanaenda kupigana jeshini, doesn't matter who he is, anatakiwa awe mpiganaji, sio? Otherwise ukimchukua jeshi alafu akawa anatetemeka au hayuko tayari kupigana, pengine hata jeshi zima linaweza likapotea, sio? Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa mwalimu.
Kwa in short, tunahitaji wachezaji wazalendo ambao wanaweza kujitoa wakati wowote ambao watahitajika kwenye timu.
Mwalimu, umesema nafasi bado ipo kwake kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo baadaye hata ukimuita hatocheza tena beki wa kati, anatakiwa acheze beki wa pembeni.
So, yeah, sasa kabla sijamaliza, manake the last time wakati naongea naye baada ya mechi imeisha, aliniambia anaweza akacheza kama nilimwambia kama kutakuwa na injury yoyote ya mchezaji, kama labda Mwaikenda akaumia na nini, tunaweza ungeweza kucheza, kama ningeweza kucheza, so why not?
Lakini umesema mwalimu kwamba milango iko wazi, kwa hiyo ukimuita tena utamuita kama beki wa pembeni, hautomuita kama beki wa kati.
Inategemea tatizo mechi na nani, inategemea tunahitaji mchezaji wa aina gani katika hiyo mechi. So yeye tuna mwingine yoyote, mimi nitachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunacheza. That's all.
Sawa.
Nikimwona mchezaji hapa, hata wewe naweza nikakuita nikiona kwa sababu Mtanzania.
Ndio.
Nikiona unaweza kucheza katika nafasi fulani na utanisaidia, naweza nikakuita.
DicksonJob ni sahihi, mwalimu alikuwa perfect kumwacha kutokana na sababu zake za kinidhamu. Wilson Oruma.
Ya, ni sahihi na so far nafikiri Dickson anapaswa kushukuru kwa sababu TFF hawajamfungia milango ya moja kwa moja.
Yaani anapaswa kushukuru kwamba katibu wa TFF si wewe.
Anapaswa kushukuru kama katibu wa TFF, sio mimi. Sio mzee wa jambia, manake mimi ningemfungia kucheza timu ya taifa moja kwa moja kwa kile ambacho amekifanya.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Umeelewa? Kwenye mechi muhimu ya national team una undermine authority ya mwalimu kwenye timu, una undermine mamlaka ya kocha wa national team kwenye timu.
Ya mwalimu.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Tena by that time, kwa sababu unajua wakati mimi naondoka hapa kulikuwa na malalamiko mengi sana, bwana sisi tunadai, sisi tunadai, lakini stahiki za wachezaji zilikuwa zimeshalipwa. Kwa hiyo Dickson alikuwa hana sababu, hana sababu za msingi za kumpangia mwalimu nini nini afanye.
Za msingi. DicksonJob ni sahihi, mwalimu alikuwa perfect kumwacha kutokana na sababu zake za kinidhamu. Wilson Oruma.
Ya, ni sahihi na so far nafikiri Dickson anapaswa kushukuru kwa sababu TFF hawajamfungia milango ya moja kwa moja.
Yaani anapaswa kushukuru kwamba katibu wa TFF sio wewe.
Yaani napaswa kushukuru kama katibu wa TFF sio mimi, sio mzee wa Jambia. Manake mimi ningemfungia kucheza timu ya taifa moja kwa moja kwa kile ambacho amekifanya.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Umeelewa? Kwenye mechi muhimu ya national team una undermine authority ya mwalimu kwenye timu, una undermine mamlaka ya kocha wa national team kwenye timu, si umeelewa?
Ya mwalimu. Ndio.
Tena by that time, kwa sababu unajua wakati mimi naondoka hapa kulikuwa na malalamiko mengi sana, bwana sisi tunadai, sisi tunadai, lakini stahiki za wachezaji zilikuwa zimeshalipwa. Kwa hiyo Dickson alikuwa hana sababu, hana sababu za msingi za kumpangia mwalimu nini nini afanye.
Za msingi. DicksonJob ni sahihi, mwalimu alikuwa perfect kumwacha kutokana na sababu zake za kinidhamu Wilson Oruma.
Ya, ni sahihi na so far nafikiri Dickson anapaswa kushukuru kwa sababu TFF hawajamfungia milango ya moja kwa moja.
Yaani anapaswa kushukuru kwamba katibu wa TFF sio wewe.
Yaani anapaswa kushukuru kama katibu wa TFF sio mimi, sio mzee wa Jambia. Manake mimi ningemfungia kucheza timu ya taifa moja kwa moja kwa kile ambacho amekifanya.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Umeelewa? Kwenye mechi muhimu ya national team una undermine authority ya mwalimu kwenye timu, una undermine mamlaka ya kocha wa national team kwenye timu, si umeelewa?
Ya mwalimu. Ndio.
Tena by that time, kwa sababu unajua wakati mimi naondoka hapa kulikuwa na malalamiko mengi sana, bwana sisi tunadai, sisi tunadai, lakini stahiki za wachezaji zilikuwa zimeshalipwa. Kwa hiyo Dickson alikuwa hana sababu, hana sababu za msingi za kumpangia mwalimu nini nini afanye.
Za msingi. DicksonJob ni sahihi, mwalimu alikuwa perfect kumwacha kutokana na sababu zake za kinidhamu Wilson Oruma.
Ya, ni sahihi na so far nafikiri Dickson anapaswa kushukuru kwa sababu TFF hawajamfungia milango ya moja kwa moja.
Yaani anapaswa kushukuru kwamba katibu wa TFF sio wewe.
Yaani anapaswa kushukuru kama katibu wa TFF sio mimi, sio mzee wa Jambia. Manake mimi ningemfungia kucheza timu ya taifa moja kwa moja kwa kile ambacho amekifanya.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Umeelewa? Kwenye mechi muhimu ya national team una undermine authority ya mwalimu kwenye timu, una undermine mamlaka ya kocha wa national team kwenye timu, si umeelewa?
Ya mwalimu. Ndio.
Tena by that time, kwa sababu unajua wakati mimi naondoka hapa kulikuwa na malalamiko mengi sana, bwana sisi tunadai, sisi tunadai, lakini stahiki za wachezaji zilikuwa zimeshalipwa. Kwa hiyo Dickson alikuwa hana sababu, hana sababu za msingi za kumpangia mwalimu nini nini afanye.
Za msingi. DicksonJob ni sahihi, mwalimu alikuwa perfect kumwacha kutokana na sababu zake za kinidhamu Wilson Oruma.
Ya, ni sahihi na so far nafikiri Dickson anapaswa kushukuru kwa sababu TFF hawajamfungia milango ya moja kwa moja.
Yaani anapaswa kushukuru kwamba katibu wa TFF sio wewe.
Yaani anapaswa kushukuru kama katibu wa TFF sio mimi, sio mzee wa Jambia. Manake mimi ningemfungia kucheza timu ya taifa moja kwa moja kwa kile ambacho amekifanya.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Umeelewa? Kwenye mechi muhimu ya national team una undermine authority ya mwalimu kwenye timu, una undermine mamlaka